Let me hug you. As in waone, eh?
Eh, ebu ebu.
We have nothing.
Yeye anaweza
Hi, are you worried about your relationship between you and your partner? Then have no worries. LevyneTV, we do long distance love test here at LevyneTV. So what you need to do is send the name of your partner, the place where he or she is, and the number, his or her number. We'll call him, record it, and send it right to you. So guys, have no worries. LevyneTV has got you. Reach me in WhatsApp using this number, then let's sanitize your couple. On the issue of about watu wanaulizanga Ramsey ni Mluya, si Mluya, Shadi ni the same thing yenye mimi nilikuwa nisumbuanga tukianza.
Ehe.
Can you explain to them?
Okay. Sasa kuna kitu hapa, kuna demu mwingine kwanza alikuwa anazua uzushi pale kwa sijui anasema Ramsey ni Mluya, anaongea Kiluya. Ni sawa. Leo nataka niweke kila kitu wazi. Wale mtachukia mchukie, wale mtapenda mpende. Huyu ni brother yangu na hakuna siku hata moja nitamwachilia akiwa na shida, hata mimi nikiwa na shida hakuna siku ataniachilia. Mimi mamangu mimi niliolewa. Mamangu si mimi.
Sawa.
Mamangu. Sasa nimeolewa na nani kweli? Sasa bwanangu anakaaje?
Sawa.
Sasa mamangu aliolewa sehemu ya Western akiwa na mimi nikiwa mdogo. So mamangu ametoka sehemu inaitwa Taita Taveta, sehemu ya Taveta huko ndani. Sawa. Sasa aliolewa na mimi nikiwa mdogo, sawa. Tulipofika kwa ile boma, tulikaa, kijana huyu akapatikana. Alipopatikana kulitokea issues za baina ya mamangu na babangu. Juu mimi ni wa mamangu, tukafukuzwa.
acha kuseka hivyo.
Sikiza bro, mimi naeka, mimi sikiza, sikiza.
Usiweke hivyo.
Unaweka direct to the point bwana.
Sikiza. Tulipofukuzwa, wacha niseme kila kitu watu wajue. Unajua watu wasikuje ni tukafukuzwa. Tulipofukuzwa, mamangu alirudi kwa babangu aliyenizaa. Baba ya huyu alikataa na yeye. Unajua Waluhya anasemekana waachiliangi vitoto vyao. Alikataa na yeye.
Sasa mimi ni kitoto. Nimesema VG, kitoto.
Wacha niseme kitoto juu alikataa na yeye na akakuja akaoa tena. Sasa huyu mama yake ni mama yangu, sawa? Lakini yule ako naye ni mama ya kambo, ndo anamlea.
The same is kitu sema tu direct. Mama yenu ni mmoja lakini baba.
Baba ni tofauti.
Umeelewa guys?
Lakini mimi nilikuja kujua nikiwa mkubwa, ndo alikuja ule Mluya akaanza kuleta mashida. Baba yake akaanza kuleta mashida, ndo akafukuza babangu. Lakini mimi nampenda kama brother.
Venye mnaiweka
Ndo maana nilimchukua, sijui muachilia na hakuna siku namwachilia hata moja.
Mimi nimewahi kuachilia.
Wewe ni mdogo, huwezi.
Ah, nimewahi sije.
Ni sawa, ni sawa. Ndo maana nilimchukua nini, unaona?
Wewe.
Lakini watu wako wanaelewa ni nini, sawa? Nikamchukua kama ndugu yangu, siwezi muachilia hata saa hii bro, Tutaenda nyumbani. Babake si ati amenichukia, lakini ni vile mimi unajua mimi nahisi si wa pale, unaona? Ndo maana
Usihisi hivyo, usihisi hivyo. Sawa. Don't.
Na ndio maana naambianga watu Kikamba nitasikia na nitakujibu na Kiswahili. Lakini Kiluya nitakujibu kulingana na umeniuliza. Unaona?
hata mimi Kiluya sinajua.
Eh.
Nani ajui Kiluya?
So that's what nilikuwa, so
Levin ajui?
Huyo ajui.
mimi najua Kiluya.
Wapi?
Ajui wa Mlamu, ajui Malai, ajui,
Mlamu. Ingo.
Sawa sawa.
haizi jua.
So the thing is these things mimi nataka kuanguka bro.
Ni kama
Usianze kutushtua.
Hii kitu mliombea?
Hii kitu maybe iombee bro, iombee bro tukimpe.
Ama umekuja na mapepo? Hii sasa nitavunja mapepo hapa bro.
Omba tu, omba omba. Omba bro, omba omba tu bro.
ona.
Yaani umeshika vitu ziko na mapepo.
Omba omba. Hapana, unajua sasa hii dunia tunaishi.
Haya, shika hapo tuombe.
Sawa. Shika hapo tuombe. Yeah, omba omba bro.
Sasa hizi ni zile document zako ulikuwa unataka na
Na zilitoka wapi? First thing, last nini zilipotea tukiwa kwa show. Can you explain to them zilitoka wapi?
mimi
Na brief tu mbio mbio. Ama Ramsey waambie tu mbio mbio.
As venye nilikuja tu hapa nikaeleza ile time, unaona? Venye hizi vitu zilipotea zilikuwa kwa mikono yangu. So mimi nilikuwa na ile utatanishi like nikashinda like nini inaendelea. Tena itakuwa tena inasemekana ikuje semekana Ramsey amefanya hivi na hivi. So mimi nilichukua jukumu nikatafuta pastor ambaye alikuja akamwambia kazini yangu Van. So huyu pastor akaisha akiniombea, akiomba, akiomba, akiomba. So venye aliomba, sijui sasa mimi si hapo sielewa, akiweza kuambia ameonyesha kuwa vitu ziko mahali fulani na zimefukiwa chini kwa mchanga. So tulienda na yeye tukafika hapo hivyo akaomba, tukatoa, zilikuwa ziko hivi lakini zilikuwa zimekuwa kwa kitu kama kabagi hivi, unaona? Which is alisema hiyo bagi tukachoma, unaona? Pastor tulichomea tu hapo hiyo bagi.
Nitawaletea hiyo video.
Unaona? So ndio tukakuja na hii hapa hivi.
So no need to explain further. Bro.
Sasa kitu moja nashukuru Mungu, nataka nishukuru Mungu kama leo mimi nimeona yani tuko ukingoni. Unaona, naweza sema hivyo. Tumeachana tukiwa salama.
Hatujaachana. The thing is we are a family.
Sikuachana hivyo, unaona?
Yaani tumemaliza kama yani hiyo beef ilikuwa
Kila mtu
Imeisha.
imeisha.
anaweza fanya issue zake.
Yeah.
Kama huyu sasa hivi unajua tulikuwa tuonane, kitu tunaweza onana. Kwanza tushukuru Mungu maana ametufikisha hapa, na tushukuru Mungu. Acha tuombe kwanza. Acha tuombe. Fungeni macho. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa wema wako na fadhili zako. Tunasema ni asante, maana wewe ni Mungu. Hakuna mwingine kama wewe na hakuna nguvu kama zako. Utabaki kuitwa Mungu siku zote za maisha yetu. Tumeona mkono wako, tumeona ukuu wako. Hakika umefanikisha. Brother yangu amepata mbibi na hiyo ni jambo zuri sana baba. Na maandiko yanatuambia anayepata mke anapata kitu chema. Najua amepata kitu chema baba na atakitunza maana ni wewe umempea. Hapa tuko kama familia, ninaomba ukuu wako ukafanyike katika maisha yetu. Tukazidi kuwa kama familia. Licha ya kuwa tulikosana tukapitana, lakini hayo tutupilie mbali na tuwe na upendo, maana wewe ni upendo. Ninaomba hiki ambacho tunaenda kumkabidhi huyu dadangu, sasa ni dadangu, acha nimuite dadangu, hichi naenda kumkabidhi baba, kiwe kia msaada katika maisha yake. Vile alikihitaji ndipo ninampea kwa roho safi. Sina ubaya na yeye tena, ni kama dada yangu, nampenda kama dada yangu, nasema ni asante. Familia ya LevyneTV, barikiwa sana na Mungu azidi kuwa pamoja na nyinyi, azidi kuwatia nguvu. Na Levyne, Mungu akubariki kwa hiyo roho ambayo unakuanga nayo. Mungu azidi kukuinua kabisa, maadui wako wakikuona washangae kwa jina la Yesu. Maana Mungu akiamua kutenda hakuna anaweza kuzuia. Pokea sifa na utukufu kwa juu mbinguni, maana wewe ni Mungu. Ni kwa jina la Yesu tumeomba na kupata kuamini. Amen.
Amen.
Haya, shika.
Angalia vitu zako kama ziko, uconfirm ni hizo, unazitoa tu ndani uangalie. Angalia kama ni hizo. Zilikuwa tu hizo mbili.
Mambo ya kuna zingine zilikuwa kama zilikuwa katika process kama passport nini, lakini hizo nilisimamisha juu ya hizi shughuli zilitokea. Kwa hivyo hizo sijui kama hizo tushaongea, hizo tushamaliza, hizo tushamalizana nazo.
It's okay, it's okay. Si mlisema mmeongea. Si mlisema mmeongea. Aha.
Sasa hizo ndo za muhimu, ndo hizo zilisaidia kujazilia zile zingine.
Aha. So
Lakini sasa usalimie baba yako sana na mama yako sana, na wapenda tu sana. Na nitapigia babako ikiwezekana. I just love that man.
Muone kama mnaweza
muone kama mnaweza rudiana.
No, si kurudiana.
resume contract.
I love that man. He's a good hearted man.
Good guy.
Kwa hivyo napenda kusema nilikuwa nimepokelewa kama kwa familia kama mtoto, lakini haikuwezekana na haikuwa hivyo. Sawa, tunaweza panga lakini vile tunapanga si hivyo. Sawa?
So the thing is, tafadhali tukitoka hapo hivi, we are brothers, tuko kimoja. Sawa?
Sawa.
Tuko kimoja. J naona siku hizi anafanyanga story na mi naona like kila mtu hapa kuna channel, si ndio? Rams, you have a channel, Faridah, you have a channel ulikuwa umeupdate, Shadi uko na channel ulikuwa update, pia mtu ako na channel hapa.
Tuambie
Sitaki mkitoka hapa mtoke kama mmezima hizo channel.
Hiyo channel ingekuwa ya familia lakini sawa.
Sawa?
mimi channel yangu mimi na bibi yangu sasa hii tunakuja.
Eh?
By the way, shukran. Mwenyezi Mungu akubariki sana.
Tumsalimie kwanza.
Wallahi billahi bro, Mungu akubariki. Na mimi nitaendelea kuwa na wewe. Hizo advice zenye umekuwa ukinipea sasa hivi naona zimenijenga. Mpaka wewe umekuwa unanipea advice unasema bro,
Acha kunyonga, acha kunyonga.
tafuta bibi. Nimepata bibi bro. Sasa hiyo channel mimi naomba tu anikaribisha na bibi yangu.
Bro, acha niwaambie one thing. Wewe na bibi yako, you are ready to our family. Unaweza kuja na your family, we do games kwa channel ya Trish. Trish anafanyanga pia couple goals, pia nyinyi kwa mnaweza fanya couple goals. Faridah, the same thing. You have a channel, usilalishe.
Sawa? Usitoke like tumesolve, uende ulale.
Ni vile sasa ile
Sawa? Leta hiyo, mimi I'm free, nimekukaribisha. Ukikuja kwangu we can do something. Mimi naweza kuja na wewe tupange tufanyie Trish prank.
ni vile ile ndoto alikuwa nayo tufanye mapranks na yeye kwa channel yake, hiyo imeisha, atatafuta mtu wa kufanya na yeye.
The thing is, sasa kitu iko bro ni hii.
Sasa ehe.
Bado you can do as friends prank.
Oh.
Anaweza amua aite Shedi, mambo naweza kuja nitembele, akufanyia hata prank aseme, "Eh, Shedi nataka kurudia kupata mimi."
Bwana anataka kusema kitu.
But that's a prank, ama prank, lakini usimscript na
Kuja tu, kuja tu.
Sawa.
Jay, the thing is Jay, nimeona Jay saa hii anafanya kitu inaitwa anafanya vitu umechange, naona na media saa hii na nashukuru for that.
Hii ni media sahi.
Naona siku hizi unafanya trending stories na vitu zote.
Oh, siku hizi unaweza kumbe naweza kuja tupige kwa
Bro,
So
story na bibi yangu.
anaweza kuja kuinterview and anything.
utakuja ni wa interview na bibi yako vizuri tu.
Yeah.
So sahi
So the thing is the support yote imetoka niko kwa fans. Bro, mimi tunasema you are free, unaweza kuja kwangu. Studio iko, studio unaweza kuja utumie.
Lakini ukuwa unangoja kama umemshiba.
Sawa?
Nipatie niongeleshe, nipatie bro.
Van kuja hapa, Van kuja, acha Van akuje.
Nipatie
Van
Nikuja kama
niongeleshe bro.
acha akuje hapa.
nimeshiba.
Van pia tumetoka naye mbali.
Bro, unaenda Levyne, ungemwambia akikuja akuja.
Kuja mbio mbio, tuko na 2 minutes.
Niko chake kama nimeshiba.
Tuko na 2 minutes. Tuko na 2 minutes, 2 minutes mbio mbio.
2 minutes to go.
Van, tuko na Van pia wewe tumetoka mbali na pia wewe channel yako umelalisha kidogo, lakini hiyo tabia uache. Nilikwambia ukulalisha usilalishe hivyo. Sawa? Arvan, si ndio? Arvan, so the thing is kitu nitafanya
Arvani, msanii. Actually mimi napenda mziki. Mimi napenda mziki lakini hata mafans wanaelewa mziki inahitaji progress mrefu, alafu naelewa mtu ukiwa mwenyewe.
mziki, si ndio? Sawa? So the thing is tushamaliza. The thing is first comment nitaandika kila mtu channel yake.
Ni sawa bro.
Sawa?
But sasa kitu nyingine nasema ni asante bro, umefanya jambo zuri, umeacha kuchukua sheria mkononi.
Sawa, maliza mbio mbio, tuko na 1 minute.
Hiyo ni mambo mazuri sana. Hapo umekanyaga, uko na kanyaga.
Sasa pia wewe oa bro.
Umenitangulia lakini haina shida. Umenitangulia lakini haina shida.
Ah, lakini oa.
Si umesikia mwenye mama amesema haina shida. Sawa.
Kama mimi naenda kupewa ndizi kubwa.
Sawa sawa. So iko hivi guys, tushamaliza. Thank you so much. Na tujamaliza still utatuona na this I take them as a family, so si kumaanisha tumezana wao.
Huwezi fanya hivyo bro.
We are still a family. So JTV J A Y T E A.
It's J Online.
Umesema J online.
It's J Online, JAY Online.
J online. Uko
Everywhere.
Arvani, Arvani, ARRVAN, Arvani.
Arvan A R R V A N.
Shadrack Mkandi, Shadi M.
Shadi M, ha?
Farida Kambua.
Farida Kamboa, si ndio?
Sasa mimi hapa is either inakuja either the Rams family or Rams and Drag, not Rams and Brownlin family.
Hatujajua ama iko
Yeah.
Sawa.
Hizo mbili.
So guys, thank you. Before toka hapa kindly pitia hiyo first comment
Brownie.
Ramsey ako na furaha, ako in love.
hapo, pita kwa kila channel hapo, wape support.
Ay.
Wasiende wakae dormant. So guys, thank you so much.